Hata kama umechafuka kiasi gani, anasema njoo jinsi ulivyo. Anasema haijalishi dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, yeye ni mwaminifu wa haki, atakusamehe, atakusamehe. Sio kusamehe kama mwanadamu anayesema nimekusamehe lakini sitasahau. Huyu Yesu anasahau, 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 anasahau. Njoo rafiki yangu. Yesu anapaza sauti, analia kwa uchungu, anasema njoo, nimekufa kwa ajili yako, nimemwaga damu kwa ajili yako. Anasema ya kwamba nimefanya mkutano huu ni kwa ajili ya nafsi moja. Sikia nikwambie, yeye hahitaji watu wengi, anatafuta kondoo moja, wewe peke yake. Huenda mpendwa, parapanda ijalia ni kwa sababu yako. Huenda ni wewe peke yako unasubiriwa jioni ya leo. Huenda ni wewe mama yangu. Ndio maana Yesu amekawia kurudi, ni kwa sababu ya watu wa hapa, ni kwa sababu ya nafsi moja. Yesu anasema amekutaarifu, muda umekaribia, na ndio maana ameleta mkutano huu. Anasema njoo, anasema njoo. Nataka nisikie watu wakimchapia Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Mkutano huu ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakupenda. Rafiki yangu, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, anakupenda. Hatoleta hukumu kabla ya kutaarifu, hatoleta hukumu kabla ya kuambia. Ndio maana ametutuma tuje tukuambia kwamba usimame tayari, ujipange sawasawa, maana anasema muda wake wa kuja umekaribia. Anasema watu ambao atawakuta wameosha mavazi yao kwa damu yake ndiye atakaowachukua. Wangapi jioni ya leo wako tayari kwenda mbinguni? Wangapi jioni ya leo wako tayari kwenda mbinguni? Wangapi wanasema parapanda ikilia, natamani kunyakuliwa, natamani nisiachwe jioni ya leo. Hebu nisikie watu makofi na vigelegele walio tayari. Haleluya. Sikia nikwambie, Yesu katika kipindi cha Nuhu